Mpira wakati mwingine kama kamenya chungwa, anaukata anavyotaka yeye. Yaani unakaa unaona anafanya marking, anapokonya mipira ile miguu yake mirefu, mipira ya juu anayo na nini. Unaweza ukashangaa huko kote akupata, lakini akaja Simba kwenye Karima au ukaona akapata. Kuna wachezaji wengine wanacheza huko hawafanyi makubwa, lakini mwangalie Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, alikuwepo hapa, alifanya makubwa. Baada ya kuondoka kwenda kule, tukategemea atakuwa makubwa, lakini akarudi tena hapa. Alivyorudi watu wakasema sio Chama yule. Chama kaamka sasa hivi, panga pangua, kocha Robertinho akiamka Chama yumo. Ile yote ni kujituma, umeona. Lakini Emmanuel Okwi kama unavyojua alikuwa hapa, alifanya makubwa, akaondoka, akafeli, akarudi tena hapa akafanya makubwa, umeona. Alivyoondoka sasa hivi unaona ndo labda tunasema labda mpira wake ndo umekufa. Kwa hiyo Simba kuna kitu. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba sasa hivi anatakiwa apambane kugombania namba. Kwa hiyo tukisema kikosi kipana, kikosi kipana. Kwa hiyo tukiangalia kama Fili vile, unaona ameingia, labda ndo anakwenda. Unajua kuna watu wengine, unajua tumecheza na Mwarabu, kuna watu walimuona kaanzishwa Kibu Dennis namba 9.
Na baadaye akaja kuna mechi ya Boko.
Watu wakaona ile kwanza amecheza namba 9, alafu baada ya pale akaingia Baleke. Baleke alivyoingia akauwasha sana. Lakini tukaenda Misri kule ukamuona amecheza John Bocco.
Yani kapitano.
Ehe, ameanza. Watu wakaanza kwa nini asianze nani, asianze Baleke. Lakini akaja kipindi cha pili ukaona akaingia Baleke kweli akauwasha. Kwa hiyo unaweza kocha ndo anajua, labda anajua kwamba huyu mchezaji nikimchezesha dakika 90 hanipi kile ninachokihitaji.